Usiku wa Haji Manara bwana na Zailisa Lukawis Lukamba yuko hapa bwana Kala Juma, nini tuzungumze naye na kwake kuhusiana na usiku huu. Kawis anakuaje?
Safi, mambo vipi?
Kama bwana kula Juma afu kala kepu
Kama kaa. Ah, kibabe leo nimeingia kama vile yani shobo zero leo.
Mbona hivyo vitu hatujavizoea?
Eh, ndio utazoea hapa taratibu tu. Eh,
ni fulani hivi mwaliko.
unajua watu wakubwa. Eh, niko peke yangu. Wewe unataka niwe na nani hapa ndugu yangu?
Ah, sasa bwana Lukamba, kwanza tupongeze pia umeufungua mwaka 2024, dua tuendelea kuomba pia mambo yamekuwa mazuri.
Eh.
Dua yako imekubaliwa mpaka sasa hivi?
Ah, imekubaliwa. Iko vizuri na of course inafanya vizuri mtaani, wapi, kwenye radio, kwenye TV vizuri sana. Alhamdulillah, nashukuru kikweli. Sio mnafiki.
Sasa
Matokeo nayaona makubwa sana. Yeah.
Rayvanny hajalisikia hilo.
Ah, Rayvanny amelisikia, nimemtumia kama ngoma nne. Kama ngoma nne kwa management iko inapitia. Nafikiri soon as possible tunakamilisha. Kila kitu kiko sawa. Yeah.
Uko tayari apite na huo upepo?
Hatufanyi remix, tunafanya feature. Eh, hatufanyi nani, tunafanya feature, tunafanya ngoma nyingine ambayo ziko zingine kali zaidi ya hizo ambazo zilikuwa zishatoka.
Ah. Sasa mbona kama huo sio mfumo wake? Mfumo wa Vanny Boy yeye anapita remix.
Hata tunajua tunaua zote zote, tunajua.
Ah.
Eh, lakini
Lukamba, hapo hapo kwa Rayvanny. Hivi kwa mtazamo wako ni kweli kwamba Rayvanny anapita sana, anafanya over remix sana kama watu wanavyosema?
watu, ngoja nikueleze kitu kimoja, watu wanashindwa kuelewa. Rayvanny anachokifanya sio kama anakosea. Unajua nao pia kuona tu ile kwamba hii ni hiti, nao pia ni akili, unaelewa eh? Sasa wewe ukitaka kama Rayvanny nao abanie asisupport new generation, unataka nani asupport? Wasanii wakubwa unawajua mituno yao. Sasa hawezi kusupport kila mtu. Kwa hiyo kama Rayvanny ameweza kusupport mtu, ameweza kusupport naye pia anaangalia upepo wake. Na sasa mtu, muziki ni vita mzee. Unaangalia hii ni hiti, hii na mimi inanipeleka na kwa hiyo hata yeye mwenyewe kuna maslahi yake, kuna muda anaona. Sasa kama wewe unaona kama ni jambo la kwamba ni jambo la kuchekesha au ni jambo la kumbeza kufanya nini, wewe unayembeza ndio unaonekana labda kichwani kwako uko sawa. Lakini mimi naona iko sawa tu.
Okay. Lukamba, twende kwanza kwa Manara, tuachane na hao wengine. Unamwambiaje Manara kuelekea siku hii ya pete?
Manara ni kakaangu.
Oh yeah.
Aliniambia mdogo wangu usikose.
Oh yeah.
Eh, akaniambia usikose, lazima uwepo. Mimi nafikiri ni wabariki kiukweli, wabariki, wapendane, wavalishane pete, wadumu.
Okay.
Eh, maana yake tunayajua mambo mengi sana, unajua watu wavaa pete siku mbili, wiki, mara wameachana tena.
Mchezo umeisha.
Gharama zilizotumika hapa zaidi sana, angalia aone watu wametumia gharama hapa, watu wameweka hela zao. So, siku mbili tatu yamekushinda. Ungesema mapema kama huyawezi ungetulia. Eh, so sawa unamharibia mtu gharama zake nini, afu baadaye tena mnaanza kujiingia ingia pembeni pembeni, tunawajua. Eh.
Lakini tukitazama vizuri kwa mtazamo ambao upo, Zai katokea kwenye songo mbingo nyingi za mahusiano, alafu tukija kwa semaji naye pia hivyo hivyo. Unahisi hii ndoa hapa kati inaweza ikadumu kutokana na vile vitu ambavyo umepata kuvipitia hapo nyuma?
Kwa mimi naona Haji anaweza kwa sababu Haji akili yake iko vizuri, imetulia. So imetulivu. Ni mimi nafikiri hapa ni yeye kumwangalia dada yetu, shemeji yetu. Yaani shemeji yetu yeye anaweza sasa kuendana na ile ndimbe ndimbe issue bro, yeye tayari ameshaonyesha kwamba tayari mimi wanaume wangu hapa, nimekufanyia hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Sasa issue iko kwa wewe mwanamke, utatulia au ndo utamuona tena baadaye bro tena kama tena unamuona tena kama bwana Yesu, unaelewa wanawake.
Yeah. Okay.
Na so mimi naona anatakiwa ku respect, aheshimu, angalie. Sio kila mwanamke, sio kila mwanaume anaweza kumvalue mwanamke. Iwe
Sasa sema haya mambo yanaweza kuvunja undugu na urafiki ya.
Of course sana. Mahusiano ni mabaya sana ndugu yangu. Noma.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inawezekana haijakuathiri labda wewe uwana wako na Dulla Makabila kwenye hili jambo.
Sasa mimi Dula ataniathiri vipi? Kwani mimi nahusiana vipi na Zailisa au na mimi namsupport na nani Manara? Yeye Dula atajua. Kila mtu anakufa na stress zake za mahusiano. Eh, mimi hainihusu ugomvi wa yeye na Manara hivyo unihusu mimi. Mimi nitabaki mimi, akitaka kunisemesha nisemesha, sipotaka akwende. Sasa hamna muda wa kubembelezana, akwende.
Asipotaka?
Umeelewa? Mimi niko atake nisemesha nisemeshe. Nimealikwa, amenialika, akinialika naenda, yani niko fresh, niko neutral. Mimi ugomvi wao haunihusu chochote. Siko kwa aufi, atafanyeje sasa?
Shemeji haufi.
Hivi na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba Zailisa na Haji Manara hawajafanya chochote, wanasubiria ndoa.
Alipo tupo. Unasemaje?
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini hicho kitu?
Aha, wameshafanya bwana, waongo bwana.
Eh?
Wewe mwanamke umfanyie starehe zote hizi, wewe kila kitu hujafanya ndugu yangu.
Dubai sana, Zanzibar sana.
Umejuaje utamuaje, umeujuaje ili Ili uweze kujinadi vizuri. Au hapa mbugani wewe unapajua mbugani palivyokuwa na baridi unapajua. Alafu sikwambie watu uongo, dada zetu unawajua na wenyewe.
Kwa maana ya
Hawawezi kubana mapaja, hawezi.
Kwa maana ya kwamba wametudanganya.
Hiyo pale ni uongo. Kaka yangu Haji Manara nakupenda sana ila pale una namna umekula vizuri tu.
Kuna namna.
Sio mara moja, sio mara mbili, hata unaweza kata mara 100 fulani hivi.
Lakini tukimtazama jinsi alivyo Zailisa kuna kahali fulani hivi tumbo limesogea mbele, watu wanasema ameanza kunenepa.
Kaza akapata mimba eh. Ah, inshallah. Ukiona hivyo ujue uko vizuri, azae sasa.
Tuko tayari kumpokea.
Azae amchune vizuri kaka yetu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini amchune?
Unamaanisha kwamba Zai kaja kufuata hela kwa Manara?
Sasa kafuata nini?
Sio kwamba ampenda vizuri.
Ndio maana nikamuuliza.
Kama mnataka nigombane na watu, nikienda kwa Manara nisipate chakula sasa eh.
Hapana, mimi nimekuuliza. Hapana, mimi nimekuuliza.
Ngoja nikwambie. Wanawake wanakufuata wewe mwanaume kwa vitu vingi sana. Unaweza kuwa una hela ukawa maarufu.
Okay.
Unaweza kuwa maarufu na hela wakafuata hela. Unaweza kuwa usiwe maarufu ukawa na hela.
Ukawa na hela wakafuata
Wanawake ni watu ambao wanaangalia maslahi sana.
Okay.
So ni vitu vya kawaida. Mimi naonaga ni vitu vya kawaida sana.
Okay. Sawa sawa.
Sawa, cha kumshauri kwa kumalizia tu Baba Levo, unajua ambao unamkabili. Kumpelekea zawadi mchepuko, kumwacha mke.
Mimi nafikiri Baba Levo, asante sana. Kwa sababu kipindi kile mimi nimetoka Wasafi alininanga sana, unaelewa eh? Mimi nafikiri mwanaume aliyokamilika hawezi kumdhihaki mke wake kwa ajili ya mwanamke wa nje.
Ya mchepuko.
Umeelewa? Yaani unatoka tu kutuambia kwamba oh, huyu mke wangu anajua asu zangu, anajua hivi na hivi, unatoka tena hapo unaniambia mimi mchepuko wangu siwezi kumwacha, atakufa naye. Sasa wewe bro, vipi? Wewe una matatizo gani? Umeelewa? Wewe mtu ambaye ameweza kukuvumilia 4 years, 5 years, hawezi kufananisha na mtu amekuvumilia mwaka mmoja. They are faking, wana fake, wanakuongopea. Umeelewa? Mimi I don't care. Akimind ya mind atufanyane nini, I don't care. Lakini mwaka mmoja miwili hauwezi kumjaji mwanamke tu kwamba eti yani huyu ndio kufa kuzikana, kufa kuzikana miaka miwili mmoja. Wewe unaweza kuyafichua makucha ya mwanamke kwa mwaka mmoja? Ni ngumu. Lakini mwanamke ambaye ameweza kukuvumilia, na yule mwanamke mimi nimefuatilia story yake, kumbe alimpenda before hata yeye kuwa hivyo. Wataniua baba.
Kina fulani hajaweka heshima hapo.
Mimi nataka tumalizie.
Ah, heshima anatakiwa ajifunze. Mimi nikajua ashakuwa kwenye swala la ndoa, na ndoa zimemshinda, ndoa zina watu wenyewe bana.
Hivi leo mimi nilitegemea nimuone wifi yangu pembeni, lakini nashangaa. What happening?
Happen is happen, kama unavyoona happen happen hii ya hii.
Kwa maana ya kwamba ule mzigo ambao tulikuwa tunaambiwa bwana huyu ni wangu wa milele hatuwezi kuachana umeisha.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Wakati unanijua mimi wewe ulinijua nikiwa na mtu pembeni au ulinijua mimi kama mimi?
Nimeanza kukufahamu ukiwa peke yako before hata hao wengine.
Sasa tatizo ni nini? Kwa hiyo mimi nikija mwenyewe kwani kuna tatizo gani?
Kwa maana hiyo Unstoppable sio wifi yetu tena.
Asijui hilo swala, mimi na no comment.
Sawa, ile ame rekodi video yuko single, anasema jimbo liko wazi.
Kaya karekodi nani? Kumbe yuko single. Sijui. Mbona sikia hapa? Kama yuko single, tuko single. Asante ni mwandishi, naomba
Lakini mbona kwenye page yako umefuta picha zote ambazo nilipiga pamoja?
Sasa ni lazima
Tumezoea kuona mahusiano yenu mkiaweka kwenye mitandao.
Hapana, mimi sasa hivi nimekuwa sitaki mahusiano kuweka kwenye mitandao, nafanya kazi kwa sababu mimi nafanya mziki. Nafanya mziki, ukitaka taka, usipotaka utataka, utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe.
Kwa ufupi turudi kwenye ile ngoma yako, ushaacha mapenzi unatafuta hela.
Kwenda. Boss. I love boss. Another question?
Mimi nataka
Nani kapiga pasi leo wakati umekuja?
Mwenyewe bana.
Mimi mwenyewe.
Unstoppable kahaba. Lakini Lukamba, mimi nataka tulimalizie hili. Kuna ile swala ulituambia bwana, huyu mnavyomuona hapa ana kibendi. Inakuwaje ile mimba yetu au ndo swala la Zai azae sasa?
Sasa Swala la mimba kamuulizeni mwenyewe.
Ulituambia wewe, lakini kwa sisi tunakuuliza wewe ambaye ulitufikishia ujumbe.
Kwamba
Ana kibendi cha mwezi mmoja.
Niliongea mimi?
Kwenye interview.
Lukamba huyu?
Ndio.
So mimi mtakuwa mmenifananisha.
Ah, blaza. Au kisa leo umevaa kofia?
Ah, mtakuwa mmenifananisha. I'm sorry guys.
Kwa maana hiyo mimba hakuna.
Sijui.
Zilikuwa promo.
Sijui.
Ah, brother Lukamba. Shemeji, mrudie mwana.
Eh.
Mbona ghafla sana?
Ah, kama.